Nchi za Magharibi zinaisukuma Urusi kuelekea mstari mwekundu. Nchi hizi zinatupeleka kwenye matumizi ya silaha ambazo hatungependa kuzitumia, anasema Rais wa Urusi Vladimir Putin. Rais huyo wa Urusi mnamo Desemba 17 anasema kwamba nchi za kimagharibi zinaisukuma Urusi kuelekea kwenye mstari wake mwekundu na kuacha Moscow bila chaguo ila matumizi ya silaha ambazo hazikuwahi kufikiriwa kutumiwa kwa kipindi hiki. Nchi za kimagharibi zinatengeneza mwanya ambao Urusi inahitaji kujibu. Nchi za kimagharibi wakati huu zinatengeneza hali ambayo ni ya kutokuwepo kwa amani katika Ulaya pengine na hata ulimwenguni kote. Lakini huu ndio mstari mwekundu anaotengeneza kwa Moscow, anamalizia rais huyo wa Urusi. Hata hivyo, anasema kwamba wametengeneza mstari mwekundu na kuacha Moscow isiwe na la kufanya ila kujibu. Anasema katika mkutano uliopanuliwa wa chuo cha Wizara ya Ulinzi ya Urusi, nchi za kimagharibi zinatumia tishio la uongo la Urusi kuwatisha watu hao huku zikisukuma Moscow kwenye mstari wake mwekundu na kulazimisha jibu. Rais Putin amesema na kuongeza kuwa nchi za kimagharibi hulipa vita vya mseto na kufuata sera za kuzuia majimbo yanayopinga pamoja na Urusi. Amesema shirika la mkataba wa Atlantiki ya Kaskazini NATO inaongeza matumizi ya kijeshi, kupeleka vikundi vya makombora karibu na mipaka ya Urusi na kuongeza idadi ya wanajeshi na Marekani pia katika bara la Ulaya, na jumla ya wanajeshi hao sasa inazidi 100,000. Kwa mujibu wa shirika la habari la Xinhua limeripoti kwamba umoja huo pia unaimarisha uwepo wake katika eneo la Asia Pacific huku ukiunda miungano ya kijeshi inayoongozwa na Marekani ambayo inadhoofisha usanifu wa muda mrefu wa usalama wa eneo hilo. Juhudi za Marekani zinazolenga kuunda na kuandaa silaha za ardhini zenye usahihi wa hali ya juu zenye umbali wa hadi kilomita 5500 kwa ajili ya kupelekwa katika maeneo ya mbele zinahusu wakati huu, Putin alisema, akionya kwamba ikiwa Marekani itasonga mbele na kutuma kwa makombora hayo, Urusi itahakikisha hili linajibiwa ipasavyo. Hata hivyo, Urusi itaondoa vikwazo vyake vya upande mmoja vilivyowekwa hapo awali ndani ya mfumo wa mkataba wa vikosi vya nyuklia vya masafa ya kati. Wakati huo huo, alibainisha kuwa jeshi la Urusi na wanamaji wanaandaliwa kisasa na asilimia 95 ya vikosi vya kimkakati vya nyuklia vya nchi hiyo sasa vina silaha za kisasa. Putin alisema kwamba uzalishaji wa wingi wa mifumo mipya ya makombora ya masafa ya kati ya Oreshnik nchini humo utaanza siku za usoni. Aliongeza kuwa vikosi vya kimkakati vya nyuklia vya Urusi ni muhimu katika kudumisha mamlaka na uadilifu wa eneo, akiongeza kuwa ni muhimu pia kuweka vikosi vya nyuklia visivyo vya kimkakati katika utayari wa kila wakati wa mapigano na kuendelea kufanya mazoezi ya kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Alionya kwamba ikiwa Marekani itaendelea na uwekaji wa makombora hayo hasa katika maeneo ya nchi kama vile Ujerumani, ambapo makombora kama vile Tomahawk ambayo yana uwezo wa kufika nchini Urusi kwa dakika 8 tu, lakini pia baadhi ya makombora yaliyowekwa nchini Poland ambapo ni zaidi ya kilomita 100 kutoka katika mpaka huo hadi nchini Urusi. Anaonya rais wa Urusi kwamba baadhi ya makombora ya masafa ya kati ya nyuklia lazima yatumike wakati huo. Urusi itajibu kwa kuondoa vikwazo vyote vya hiari ambavyo imeweka kwenye uwekaji wake wa makombora hasa katika mkataba wa matumizi ya silaha za kinyuklia. Rais wa Urusi alisisitiza kwamba silaha za nyuklia za nchi hiyo zimekusudiwa tu kuzuia, akisisitiza thamani yake ya kimkakati katika kudumisha usawa. Putin pia aliangazia maendeleo yanayoendelea ya vikosi vya Urusi nchini Ukraine, akidai kuwa makazi 189 yamewekwa chini ya udhibiti wa Urusi mwaka huu. Hata hivyo, mpango wake katika wakati huu ni kuona Urusi ya kisasa, Urusi ya amani, lakini si Urusi tu na ulimwengu kwa ujumla. Anasema kwamba ikiwa Urusi itakuwa na amani, basi mataifa yote ulimwenguni yatakuwa na amani. Na hivyo kama Urusi itaweka tayari mipango ya matumizi ya silaha zake za masafa ya kati na kuhakikisha inashambulia kila ambaye amekuwa akidhoofisha Urusi, basi mataifa yote ulimwenguni yatakuwa sawa na kuhakikisha kwamba hakuna kuchezeana kwa kurushiana vijembe wala silaha za aina yoyote. Lakini pia rais huyo wa Urusi anayaonya mataifa ya magharibi juu ya kadhia yao, hasa kupeleka makombora ndani ya Ukraine na baadhi ya mataifa jirani ambayo yanapakana na Urusi, kwamba hali hii itakuja kusababisha mzozo mkubwa ndani ya Ulaya na kwamba pengine hili linakuja kuzua gumzo kubwa katika ulimwengu. Basi mtazamaji, nayo pia una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.